Led by Kapomboi Ward Representative Ben Wanjala Mulipuko, the leaders have called upon politicians to stop spreading hate speech in the country, which may lead to the disruption of peace in this nation.
Mimi nataka kuomba Wakenya wenzangu mahali pote walipo, amani ni kitu ya maana sana itakayofanya nchi hii iwe ni amani. Ningelipenda wanasiasa wote na viongozi wote, wacha kila mtu auze sera kuliko kutukanana na kuaibishana na kuleta furugu ambazo hazina maana, ambazo haziwezi kujenga taifa letu. Kwa hivyo mimi ningelipenda kuwauliza watu wote kwamba tunapoelekea katika uchaguzi, ni vizuri sana tuweke nchi hii mbele. Ni vizuri tuangazie masuala ambayo inasumbua watu wetu. Kila mtu auze sera ambayo inaweza badilisha maisha ya watu wetu. Tukija upande kama ya afya, Wakenya sasa wana mzigo mkubwa kama taifa, uchumi umeharibika.
The leaders have also condemned politicians who use young people to disrupt political meetings in the country.
So mtu yote ambaye anatumia nafasi hii kuweza kuchochea vijana ama kupatia vijana pombe, huyo ni mtu, kitu ya kwanza tutakana tumkatae katika society, tumkatae katika jamii, ndio tumemchukulia hatua. Sisi kama jamii lazima tukatae kiongozi yoyote ambaye atapea vijana pombe, kiongozi yoyote ambaye atasimama kwenye jukwaa kutoa cheche za matusi, cheche za kiukabila, cheche za uchochezi, sisi tumkatae. Pili, tume ambayo imepewa uwezo kikatiba iweze kumchukulia hatua na hata ikiwezekana anyimwe fursa ya kugombea kiti chochote katika taifa la Kenya, sababu haiwezekani viongozi wawe wachochezi. Na nchi hii tunajua mahala tumeitoa 2007, mnaelewa ile kitu ilifanyika. So hatungelipenda kuweka watu wetu katika nafasi ya kugonga nchi yetu hii. So mimi ninaomba kwamba kabla ya tume hiyo kuchukua hatua, Wakenya sisi wenyewe ni lazima tuweke nchi hii mbele na tupatiane mwelekeo na tupatiane nafasi ya watu kufanya siasa ambazo zatakana.
George Etyang, Imani Television, Trans Nzoia County.